Mkazi wa Kiseke wilayani Ilemela mkoani Mwanza anaomba msaada wa matibabu ya uvimbe kwenye goti unaomsumbua kwa muda mrefu. Tatizo hilo anakabiliwa nalo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, lakini anashindwa kupata matibabu kutokana na ukosefu wa fedha za kufanya uchunguzi zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Spelensa mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa jiji la Mwanza, anaelekeza kilio chake cha kuomba msaada wa fedha kwa Watanzania, serikali pamoja na mashirika mbalimbali ili aweze kupata vipimo na matibabu kutokana na uvimbe mkubwa ulijitokeza eneo la goti. Spelansa anaeleza chanzo cha ugonjwa wake na changamoto anazozipitia kutokana na kukosa msaada wowote hivi sasa.
Tatizo langu limeanza nilikuwa nikitembea nasikia maumivu kwa ndani kwenye goti. Nikiwa naenda kanisani nikirudi mguu nauma, napata maumivu makali sana. Kulala silali, mguu na shingo nauma, kulala ndo usiseme, yani nalala niko macho.
Katika juhudi za kupata suluhu ya tatizo lake, Spelensa amekwisha fika hospitali ya rufaa ya Bugando kutafuta matibabu ambapo hayakuzaa matunda, hali iliyomlazimu kwenda hospitali ya Ocean Road jijini Mwanza kwa uchunguzi zaidi.
Naumia sana na mpaka sasa hapa nilipo mguu unazidi kuumka, sina msaada wowote. Tumeshatumia hela nyingi sana, sasa hivi ni tumekwama, hatuna. Kuna daktari mmoja ni daktari wa Kichina ndo alikuwa amesema kwamba ana dawa ya kutibu kansa. Hasa hela ni ndefu sana waliotuambia, kwa sasa hatuna hela. Ndo naomba Watanzania wenzangu mnisaidie ili nipate hizo dawa nitumie, nione kama na mimi nitarudi katika hali yangu. Inaniuma sana.
Kwa hivi sasa Spelensa anaishi na mume wake, lakini wote hawana uwezo wa kugharamia matibabu haya. Kwa yeyote atakayeguswa na tatizo hili, anaomba kuwasiliana na wahusika kwa simu namba 0769 87 20 13.
Basi namba ya simu 0769 872013, 0769 872013.